Moja kwa moja katika kumwagilia bustani ya mboga mboga, lakini juu yake tuna banda la kuku ambapo mbolea inatumika kama chakula, lakini pia kuregulate masuala ya ufugaji wa samaki. Lakini pia tumekuja na mkulima maarufu kabisa ambaye analima zao la karanga. Amewakilisha wakulima wote ambao wanafanya shughuli za kilimo na biashara katika halmashauri ya Mlele, ambapo tunalima zaidi mpunga na tunalima karanga, tuna alizeti, tuna ufuta, lakini pia kidogo tuna pamba. Na haya mazao yote yameisaidia halmashauri kuweza kupata mapato makubwa, ambapo tumekusanya zaidi ya bilioni 1 na milioni 700 na tumevuka malengo kwa asilimia 185, na ni halmashauri ya pili kitaifa kwa kota hii, kwa maana ya mwaka wa fedha uliopita. Na haya ni mafanikio makubwa yanayotokana na shughuli za kilimo, ambapo tukipata mapato, asilimia ambayo inatakiwa irudi kwenye shughuli za kilimo tunairudisha kama ilivyo, na tunaendelea kuboresha shughuli za kilimo na tunawajengea uwezo wajasiriamali kuendelea kuboresha thamani ya mazao. Ni kiwanda pekee katika mkoa wa Katavi na viko viwanda vitano tu kwa Tanzania ambapo tumefadhiliwa na mfuko wa Visit Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili, ambapo tunafuga nyuki kwa ubora kabisa, na mashine hiyo inasaidia kuchakata, ambapo tuna soko la kimataifa ambapo asali yetu inapelekwa Oman, inapelekwa pia na Marekani, Rwanda, Burundi na Kongo. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha teknolojia pia ya uchakataji wa asali, lakini pia kuongeza thamani kwenye bidhaa za asali, ambapo tuna wine ya asali ambayo watu wameipenda na imethibitishwa na TBS, lakini pia tuna sabuni na lotion ambazo zote zinatengenezwa na product ya asali pamoja na maziwa.
Hili limetengenezwa kwa teknolojia ya kuhamishika na tunaliita Mlele Mobile Fish Pond. Faida ambayo inatokana na bwawa hili ni kwamba kwanza, kama nilivyosema, ni rahisi kutengenezeka, linahamishika, lakini linaweza likatumia nafasi ndogo hata kwenye nyumba ya kupanga. Faida kubwa ambayo tunaipata kwamba ukishaliweka ni rahisi kulitunza, hata mtoto wa miaka 5 ana uwezo wa kulea hili, lakini lina tija kwa maana ya uzalishaji. Tatu ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba kuna wanyama waharibifu au wadudu waharibifu, si rahisi kuvamia. Kwa mantiki hiyo ni rahisi hata kumudu namna ya uendeshaji wake. Nitoe wito tu kwa wananchi wanaotembelea banda la Mlele, lakini pia hata wananchi wa Mlele. Huu ni uchumi. Uvuvi ni uchumi ambao ukiwekeza una uwezo wa kupata fedha nyingi. Lakini tutambue kwamba tunapata protini kwenye samaki, kwa hiyo ni chakula bora. Tunaimarisha afya ya miili yetu, lakini pia tunajenga uchumi ngazi ya kaya.
Na shiriki kilimo cha cabbage. Kwa kweli kwa sisi vijana, kwa kuhusu masuala ya mboga mboga, mfano kama cabbage, inatusaidia sana kupata pesa za kujikimu kulingana na shida ambazo tuko nazo, kusomesha pia na matatizo mbalimbali. Kwa kweli hizi cabbage kwa sisi vijana zimekuwa ni tija nzuri sana kwa kupitia kilimo na mambo kama haya ya mboga mboga. Shida inalotupa sana sisi vijana ni mitaji. Mitaji ndio zinazosumbua, lakini hata hivyo tunajitahidi, ndio maana unaona na hali kama hii. Rai yangu kwa vijana, tuendelee kujituma, kufanya kazi, kuboresha mazao kama haya alizeti, nani, mboga mboga kama hizi kabeji mbalimbali, mchicha, vitunguu, pia na kwenye kilimo karanga na zenyewe zina soko.